Tuendelee na taarifa zetu. Ukame uliokithiri nchini uliwachochea wafugaji wengi kugeukia ufugaji wa kuku katika kaunti ya Samburu. Akina mama waliokumbatia ufugaji wa kuku kama njia mbadala ya kujikimu kimaisha wameitaka serikali kupunguza gharama ya chakula cha kuku.
Hili ni kundi la kina mama wafugaji wa kuku linaloitwa Tamioi, sawa na jina la kijiji chao hapa kaunti ya Samburu. Tunawapata wakiwa katika harakati ya kutengeza chakula cha kuku. Mashine hii ndio inayotumika kusaga chakula kisha chakula hicho kuchanganywa na madini kupitia mtambo huu.
Tumeanzisha juzi mradi wa kuku kama wamama wa grupu ya Tumaini, na tuliona tunapitia changamoto mingi kwa sababu mifugo ambayo tulikuwa naye imekufa kwa sababu ya kiangazi. Sasa sisi tukaona kama wamama tutafute njia mbadala ambaye tunaweza kujikimu kimaisha.
Kulingana na wanawake hawa, ufugaji wa kuku umewaletea mapato ya kudumu na kuboresha maisha yao.
Kuku wetu wanataga mayai, tuko na kuku 348 na tunapata kama kreti 10 ya mayai na tunauza na tunapata pesa ya kununua chakula ya kuku na hata pia tunapata pesa ya kulisha watoto wetu.
Mimi imenisaidia sana kwa sababu unajua pesa ni kila kitu. So ukiona natabasamu, nina afya, nimerudi tu kuwa mdogo, ni kwa sababu nina pesa yangu, najitengeneza nywele, nanunua mavazi, sasa sisumbui mzee.
Sasa ningependa tu kuambia wamama waanze biashara kama ya kuku, ya shamba, mpate mapato, mwashe kukaa kwa nyumba hivyo. Juu unaweza kufa kwa stress, afadhali ung'ang'ane ukuwe na mapato yako.
Ruth Lekisolish, mwanachama wa kundi hilo, amesema mradi huu umewezesha baadhi kufungua akaunti za kuwekeza katika benki.
Nashukuru sana kuku kwa sababu imetusaidia sana. Hata kwa mapato tumeanza kufungua accounts, tunaweka pesa yetu tukiuza kuku mayai, tukiuza kuku tunaweka pesa zetu.
Hata hivyo, wameirai serikali kupunguza gharama ya chakula cha kuku ili kuwezesha kuendeleza shughuli hiyo.
Ningependa kuambia serikali watupunguzie gharama ya chakula ya kuku, ni very expensive sana, na hatupati hapa Maralal, tunatumana Nairobi na ni very expensive, watuteremshie bei.
Jitihada za kina mama hao za kupigiwa mfano za kujitosa kimasomaso kusaka riziki kupitia ufugaji kuku ili angaa kujihakikishia mapato mfukoni na kamwe kutoketi siku zote kwa watumwa wa waume zao. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Tamioi, kaunti ya Samburu.
Na serikali ya kaunti ya Makueni imezindua mpango wa